Na mimi naitwa Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Awali ya yote niseme Chuo Kikuu cha Dodoma kimepokea ama kimeona na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii taarifa zinazoelezea uwepo wa kunguni kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma kiasi cha kupelekea baadhi ya wanafunzi kulala chini. Hili kwanza limetufurahisha kwa maana ya kwamba sio kwa maana ya kufurahi, lakini limetufurahisha na kushangaa kwa sababu hatukutegemea taarifa za namna hiyo kuandikwa na mwanafunzi anayesema kwamba ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo awali ya yote niseme kwamba hili ni swala ambalo tunaona limekuja kwa sababu ya tuseme ni hali ya sasa hivi. Kunguni amekuwa ni topic ya dunia. Kunguni yuko Ufaransa, sasa kunguni amehamia Dodoma. Hakuna shida, lakini ukweli ukoje? Kiukweli ni kwamba sisi tunaona hizi ni swala tu la ushindani wa kibiashara ambalo linapelekea kuanza kuchafuana na kuharibu taswira nzuri ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba kuna kunguni. Lakini ukweli ni kwamba kunguni ni mdudu ambaye yupo kwenye mashule, kwenye vyuo na sio Dodoma tu. Chuo Kikuu cha Dodoma itakuwa ni ajabu kwanza na cha kushangaza chuo kikubwa hiki chenye watoto karibia 33,000 kikose kunguni. Kama huyo kunguni amekuwepo, tumeishi naye kwa kipindi kirefu na amekuwa akidhibitika, na ni hata kama uwepo wake sio mkubwa kwa kiasi ambacho imezungumzwa. Na swali letu la kujiuliza la kwanza ni kwamba chuo kimefungwa, wanafunzi shuleni hawapo. Swala la kunguni linaandikwa na mwanafunzi akiwa likizo nyumbani. Tunajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Lakini sisi kama chuo, kwa kutambua kwamba tunapokuwa na mazingira yenye watu wengi 33,000, uwepo wa wadudu sio tu kunguni, wako wadudu aina nyingi wanaweza wakawepo kwenye maeneo wanaoishi wanafunzi wetu. Kwa hiyo chuo huo kina utaratibu wa kupiga dawa kila kipindi ambacho wanafunzi wakiwa hawapo. Na hata sasa mtaona mkitembelea kwenye mabweni yetu, tangu tarehe 1 tumeanza zoezi la kupiga dawa mabweni yetu yote, tukiandaa wanafunzi ambao wataingia tarehe 28 ambapo tutapokea wanafunzi wetu wapya wa mwaka wa kwanza. Na hali hii inafanyika kwa ubora kwa kuzingatia maeneo yote ambayo ni maficho ya wadudu wakiwemo hawa wanaodaiwa kunguni, na vile vile tunahakikisha kwamba maeneo ambayo kunaweza kukawa na masalia ya mayai ya hao kunguni na maeneo ambayo tunahifadhi vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha wale kunguni wakatoka eneo moja kwa mia eneo B wanadhibitika. Na chuo kinaingia gharama kubwa kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli hii kwa utaalam na kwa kutumia wataalamu wabobevu ambao wanafanya hili zoezi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaishi eneo au maeneo salama ili waweze kufanya vizuri kile kilichowaleta shuleni. Lakini kikubwa ambacho tunakiona kwamba hao wanafunzi ambao wanadai chuoni kuna kunguni, swali la kujiuliza, kitu gani kinasababisha kunguni wanakuwepo? Ni uchafu. Na baadhi ya wanafunzi wanarudi na kunguni shuleni. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tunaweza tukadhibiti sasa hivi kwa kufanya fumigation, lakini wanaporudi baada ya muda mfupi kunakuwa tena na hao wadudu. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo ambalo haliishi, linakuwa ni endelevu. Na sisi tunachokifanya ni kwamba chuo kimeweka utaratibu wa kuwa na wasimamizi kwenye kila bweni, na tuna makampuni ya usafi ambayo yanafanya usafi kwenye maeneo yote ya chuo ili kuhakikisha kwamba hawa wadudu hawaendelei kuzaliana. Lakini changamoto inayokuwepo ni wanafunzi wetu kwenye mabweni wanakolala. Hatuwezi kupeleka kampuni za usafi kwenda kusafisha kitanda cha mwanafunzi. Hatuwezi kupeleka kampuni ya usafi kwenda kutandika kitanda cha mwanafunzi. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tunasema ni la ushirikiano kati ya sisi chuo na mwanafunzi na mzazi na mlezi. Kuwa na malezi bora ya wanafunzi kutambua umuhimu wa kuwa wasafi. Na lazima niseme, changamoto kubwa ya kunguni inatokea kwenye mabweni ya watoto wa kiume. Na ndio maana moja ya kitu ambacho tunakifanya kama chuo, wanafunzi wetu wanapofika, msisitizo wa kwanza tunauweka ni wanafunzi kuwa wasafi, iwe mtoto wa kiume iwe ni mtoto wa kike. Lakini la pili, tuhakikishe kwamba mabweni na sehemu tunazolala, wanazolala wanafunzi wetu ni safi. Lakini la tatu, tunaweka utaratibu wa kutoa taarifa kwa wale wasimamizi wa mabweni kwamba kwenye chumba chetu kuna kunguni, ili hatua za haraka zichukuliwe. Na hatua ambazo huwa tunazifanya ni kuhakikisha tunahakikisha kwenye mabweni hayo wanafunzi wanaelekezwa dawa ambazo sasa kwa wakati ule hazina madhara ya kiafya kuzipulizia kwenye hayo mabweni. Utaratibu mwingine ni kutoa magodoro au vile vitu ambavyo vimebeba vimelea vya hawa wadudu kuweka kwenye jua ili kupunguza athari za hawa wadudu. Lakini la tatu ni kusafisha vyumba, kumwaga maji, kuweka maji ya moto na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndio namna ya kudhibiti hawa wadudu, lakini sio kwenda kutoa kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tunaona ni swala la ushindani wa kibiashara ambalo litaendelea kuwepo. Nichukue nafasi hii kuwatoa wasiwasi wa Tanzania wote na wanafunzi wetu wanaokuja UDOM. Njooni UDOM ni chuo salama, mabweni yako vizuri, kunguni hakuna, njoo uwe msafi, tupige shule, upige wani yako.